Karibu sana Ayo TV na mimi ni Vido, niko na Lulu Diva. Lulu Diva bana amepata shavu mchongo hapa, tunaweza kusema ataanza kuonekana rasmi kwenye moja ya kipindi kipi ambacho kinatarajiwa kuanza hivi karibuni. Divana, you good?
Yeah, I'm good.
Umetambulishwa kama wewe ni influencer kwenye show mpya Mr.
Yes.
Right. Hebu muelezee mtu namna ambavyo itakavyokuwa.
Hii show sio tu kuwa influencer, nitakuwa ni mshauri wa washiriki ambao watakuwepo kuhusiana na mahusiano yao au shida wanazozipitia, vitu kama hivyo. Show itakavyokuwa ni washiriki watakuwa ni washiriki 18 ambao ni wa kike, then kwa ajili ya kumtafuta Mr. Right. Kwa hiyo kila mmoja atakuja na swala lake, sio kila mtu ambaye anapitia matatizo huko ya mahusiano basi mahusiano yanahitajika kuvunjika. Mwingine atapata ushauri tu kwamba bwana, kwa hapa inatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki. Kutakuwa na vitu vingi, ni kipindi cha entertainment na kitaonyeshwa kwa tutaanza kwa season 1, then season ya pili watakuja labda washiriki wa kiume kwa sababu tumeanza na wanawake watupu. Inafurahisha, lakini pia mshindi atakayepatikana atapata zawadi na washiriki pia watakuwa wanapata zawadi. Yani kwao kushiriki tu kuna zawadi nono ambazo zinatolewa kwa ajili yao.
Sasa humo ndani Diva sana sana atakuwa anafanya majukumu yapi?
Ndo kama nilivyosema nitakuwa influencer kwa ajili ya sijui niseme kuhamasisha watu kuweza kuangalia show, lakini pia nitakuwa ni mmoja ya mshauri wa washiriki kupitia vitu ambavyo wanavipitia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikishirikiana na wenzangu kama MC Garabi na Neema, wao watakuwa wanaleta washiriki pale na watakuwa wanawahost, lakini kwenye swala la kuongea nao na kuwaweka vitu sawa, basi nitakuwepo pale.
Hapa kwenye kuongeana na kuweka watu sawa, tutauliza Diva yeye ina maana ndo fundi wa mapenzi? Kwa mpenzi yupi aliye naye akamshikilia? Unajua tena binadamu eh?
Haki ya Mungu. Of course sitokuwa peke yangu kwamba ni mimi tu ndo nitakuwa ninaweza kufanya kila kitu, kwa sababu naambiwa mganga hajigangi by the way. Lakini ninayo experience ya kutosha sana kuhusiana na mahusiano. Maybe kupitia matatizo au kupitia kukosea kwa hapa na pale kumeweza kunijenga ambapo naweza nikasimama mahali na nikamuelekeza mwenzangu.
Okay, kwa sababu pia unatokea Tanga.
Unajua unaambiwa bwana mahusiano hawanaga ufundi. Unaweza ukawa fundi alafu ukaachwa vile vile. Kwa hiyo mi nadhani na mara nyingi watu sidhani wanagombanaga kwa ajili tu ya mambo ya ndani. Vitu vingine nakuaga tu ni maisha tu ya kawaida, mnashindwana kwa vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo vile vitu vidogo vidogo ambavyo mimi naviona si kwa mimi tu ndo nimepitia, basi hata kwa watu ambao wamenizunguka na marafiki, nina ndugu. Kwa hiyo nina experience kubwa kuhusiana na hivi vitu vya mahusiano. Kwa hiyo nadhani hapa wakija watapata ushauri wa kutosha na watakaa sawa, na ndio maana mimi huje kusikia kesi zangu za mahusiano.
Uachagi wewe.
Amna kuachwa, kuacha ni part ya maisha. Nimeshaiachwa. Kwa hiyo nimeachwa, mahusiano. Sio nyingi nyingi. Kuachwa na kuacha ni vitu ambavyo vipo kwenye mahusiano. Saa zingine mnaweza mkashindwa na tabia, saa zingine ikawa ni mtu alikuwa na mipango mingi zaidi tofauti na wewe ulivyokuwa umeweka. Kwa hiyo yeah, ni vitu vya maisha. Kwa hiyo kupitia experience tulizokuwa nazo na baadhi ya watu kutoka kwenye crew, tunapata jibu sahihi na kuweza kumshauri mtu kitu sahihi.
Mwingine atasema unashauri wenzio vizuri, kwa nini wewe hujaolewa?
Kuolewa ni maamuzi ya mtu, na nadhani ikifika wakati sahihi basi nitaolewa. Na ndio maana kuna makungwi, masomo, wanaachwa, wanafanya, lakini ndio wanaotufunda na ndio wanaotufundisha vitu vingi ambavyo tufanye kwenye ndoa, wafanye watu kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao. Lakini saa zingine ukute kungwi hajaolewa au somo hajaolewa. Kwa hiyo ni vitu tu vipo. Kwa hiyo wewe ni wewe kuchukua tu ushauri wangu ufanyie kazi. Hayo maisha yangu wewe hayatakuhusu. Cha msingi ni wewe kusikiliza kile ambacho mimi nakiona au crew inaona.
Uko kwenye mahusiano ambayo yanaelekea ndoa ama unayapimaje ya kwako?
Afu video.
Tambie. Ukicheki penzi lako hivi unaliona ndoa inatusua au tuendelee na mambo mengine?
Nadhani tuangalie Mr. Right kwa sasa.
Eh, bada nimeona umetoboa hapa. Na sehemu nyingine pia umetoboa eh? Tofauti na kwenye masikio.
Nataka nikujibu hivyo hivyo.
Tofauti na kwenye masikio wapi kwingine umetoboa?
Nadhani hizo ni sema nikisema sehemu za nimetoboa kwenye kitovu ya.
Kitovu. Na kwingine?
Wewe una expect nitakuwa nimetoboa wapi tena? Ndio basi tena sijatoboa.
Okay, Ni kitovu na kwenye, na kwa nini sasa umetoboa kwenye ulimi?
Nadhani ni urembo tu kama mtu anavyotoboa kwenye masikio, anavyotoboa kwenye pua. Kwa mimi nadhani huu urembo wangu nilipenda nikiongea, ukiona kitu kama hiki labda kinaweza kikawa kina mvuto zaidi kwa sababu unajiremba ili upate mvuto. Kwa hiyo yeah, ni moja ya urembo.
Bibi wako hajashtuka au ulimpa taarifa bana naenda kutoboa?
Wakati natoboa hiki nilikuwa siko kwenye mahusiano, kwa hiyo hata sikuwa na haja ya kumuuliza mtu. Na by the way, nikiwa kwenye mahusiano na mtu, mimi kutoboa, kufanya chochote kwenye mwili wangu, I think hiyo ni ya kwangu na halmashauri ya kichwa changu. Sidhani kama yeye anatakiwa kunipangia sana.
Lakini ulimi unahusika sana kwenye mapenzi, mahusiano, unahusika kwa namna nyingi, au mshtui akiona kipini au unakitoa.
Vipi vipi? Hamna, sikitoi kwa sababu hakiumizi. Yeah, kiko sawa tu.
Asante kwa time yako.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ramadhani Msemo, ni mkuu au msimamizi wa uendeshaji kutoka TV3. Kikubwa nachotaka kuzungumza na nyie ni jambo rahisi tu. TV3 kama mnavyoifahamu, sasa hivi tuko mjini, tuna miezi 4 na kwenda 5. Tulianza na Euro, tumemaliza. Kuna wale waliopata bahati kushuhudia Bingwa season 1 tumeimaliza. Na sasa hivi tunaelekea tena kwenye kitu kikubwa kama mnavyoona kwenye backdrop banner hapa, kitu gani ambacho kinazungumziwa. Kwa upande wa TV3 tumekuwa tukihakikisha yule mteja wetu, mtazamaji wetu hapati sababu ya kuhama TV, ya kwenda kuangalia TV nyingine au kwenda kubadilisha kisimbuzi atoke Star Times aende kwengine. Tumeamua kumwendelea kumbakisha, yani abaki na sisi kwa muda wote. Kwa hiyo nipende kuwa taarifu kwamba TV3 inakuja na Hello Mr. Right, ambayo ni show, itakuwa show ya kijanja, ni show ambayo itakuwa inatumia dakika 80 kukufanya wewe uiangalie show hiyo.